الله أكبر، الله أكبر.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, ama baada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimteremkie mtume wetu Muhammad pamoja na jamaa zake na masahaba zake, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah. Mimi kwa jina najulikana kama Ramadhan Kure bin Kaguo na ni mlinganiaji wa dini ya Kiislamu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuniongoza na kunitoa katika giza kisha kunitia katika nuru ya Uislamu. Alhamdulillah. Ujumbe huu na kusudia kuzungumza na wale ambao sio Waislamu sana sana, na vile vile kuwakumbusha ambao ni Waislamu. Kwa wale ambao sio Waislamu, ambao wanafikiri kwamba dini ya Uislamu ni dini yenye sheria ngumu, dini yenye ugumu au isiyoeleweka, ningependa tu kuwafahamisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuwekea mambo magumu katika dini, na dini hii haina mambo magumu isipokuwa ni watu ndio hufanya mambo kuwa magumu. Mwenyezi Mungu anachokitaka kwetu ni sisi kujisalimisha kwake, tumtii yeye Mwenyezi Mungu, tujitahidi kufuata maamrisho yake na vile vile kuachana na makatazo yake yale ambao mambo ambayo ametukataza kuyafanya. Na tukijisalimisha kwa Mwenyezi Mungu tukamwamini kwamba hapana mwingine apasaye kuabudiwa isipokuwa ni yeye peke yake, wala tusimshirikishe na chochote, basi huo ndio Uislamu. Mambo ni mengi ambayo yanaandamana na imani ya Kiislamu, lakini jambo la muhimu zaidi ni kuacha ushirikina, kumkubali Mwenyezi Mungu muumba wetu kwamba ni mmoja na haki yake ni kuabudiwa. Sisi tuna mambo mengi sana ambayo huwa tunapata kwa Mwenyezi Mungu na tunasema ni haki yetu kuyapata, lakini Mwenyezi Mungu pia ana haki yake, na haki ya Mwenyezi Mungu ni ibada. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 51 ya 56 katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba hakuwaumba majini na watu ila wapate kumwabudu. Kwa hivyo mimi na wewe mwanadamu tumeumbwa na Mwenyezi Mungu ili tumwabudu, na huwezi kuabudu usichokijua. Kwa hivyo unatakiwa umjue Mwenyezi Mungu ni nani, kisha ndo uweze kumwabudu. Na ukishajua utaratibu anaoutaka, basi utamwabudu vile inavyopaswa. Kwa hivyo kwa wale ambao wangependa kuwa Waislamu, kuwa Muislamu ni rahisi sana. Unaweza ukatupigia kwa nambari za simu ambazo ziko kwenye skrini yako, na au ukatembelea msikiti ulioko karibu nawe na utaelezwa namna ya kuwa Muislamu. Ama kuwa Muislamu ni kutamka shahada baada ya kuamini katika moyo wako kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake, Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja. Kwa hivyo utamwamini Mwenyezi Mungu na ukiri hiyo shahada, vile vile umwamini mtume wake Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, na utamke kwa kinywa chako kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. Kwa hivyo Uislamu ni dini nyepesi, sio dini ngumu, na karibuni sana kwenye dini ya haki. Alhamdulillah, watu wengi sana siku hizi wanaingia katika dini ya haki, na hiyo ni ishara tosha kwamba watu wameanza kuelewa ukweli, na ukweli ukifika uongo hujitenga, kwani ndio desturi. Ukweli unapokuwepo sehemu, uongo unakaa pembeni. Kwa hivyo tuendelee kusubscribe na kushare ili ujumbe uweze kufika mbali na kufikia wengi, na Mwenyezi Mungu atulipeni hapa dunia na kesho akhira. Kwa wale wote ambao wamesubscribe, kwa wale ambao mnasupport kwa dua, kwa hali na mali, Mwenyezi Mungu akulipeni hapa duniani, afanyie mambo yenu kwa mepesi, na vile vile siku ya kesho ama yaumul qiyama, Allah Subhanahu wa Ta'ala atukusanye sote katika jana.
au katika mabustani yenye neema ambayo wameandaliwa wale wamchao Mwenyezi Mungu au Waislamu tu. Basi karibuni sana katika dini haki, dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya mitume na manabii, na Mwenyezi Mungu atatuingiza katika jana tukidumu katika ibada bila kumshirikisha na chochote. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ابتسم يا صديقي.